Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media, nikikutakia heri ya Krismasi, heri ya Noeli, kuzaliwa kwa mtoto Yesu mkombozi wetu wa dunia. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti, kwani unakuwa unatenda vema na haki katika kuwezesha utume wa Upashanaji Media uweze kusonga mbele zaidi na zaidi. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo katika sikukuu ya Noeli ninakuletea ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu, Urbi et Orbi. Urbi et Orbi. Noeli tarehe 25 Disemba 2023. Baba Mtakatifu Francisko amekazia kuhusu habari njema ya furaha ya kuzaliwa kwa Yesu mfalme wa amani. Mwaliko kwa waamini kukataa mawazo na vita, safari isiyo na lengo, ushindi bila mshindi. Huu ni mwaliko wa kukataa matumizi ya silaha sehemu mbalimbali za dunia na badala yake jumuiya ya kimataifa ijikite katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu, majadiliano na upatanisho, na hivyo kuwa ni sauti kwa watu wasiokuwa na sauti. Salamu na baraka kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, zilianza kutolewa kwa mara ya kwanza na Mtakatifu Paulo wa Sita kunako mwaka 1974. Kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia ya mawasiliano ya jamii, ujumbe huu unawafikia watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia kwa njia ya mfumo wa matangazo yanayorushwa kwa njia ya satellite 7. Baba Mtakatifu Francisko katika salamu na baraka zake kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, wakati wa maadhimisho ya sherehe za Noeli tarehe 25 Disemba 2023, amekazia kuhusu habari njema ya furaha ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu, mfalme wa amani, mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kukataa mawazo na vita, safari isiyo na lengo, ushindi bila mshindi. Huu ni mwaliko wa kukataa matumizi ya silaha sehemu mbalimbali za dunia na badala yake jumuiya ya kimataifa ijikite katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu, majadiliano na upatanisho, na hivyo kuwa ni sauti kwa watu wasiokuwa na sauti. Baba Mtakatifu katika salamu na baraka zake kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, anasema macho na nyoyo za Wakristo zimeelekezwa mjini Bethlehemu, mahali ambako kwa sasa kunatawaliwa na mateso na kimya kikuu, lakini bado kunaendelea kusikika ujumbe wa habari njema ya furaha, kwani katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mkombozi, ndiye Kristo Bwana. Rejea Mwinjili Luka sura ya 2 haya ya 11. Huu ni ujumbe wa furaha na matumaini, kusikia kwamba neno wa Baba wa milele amefanyika mwili na kukaa kati ya waja wake. Hii ni habari inayotoa mwelekeo mpya wa historia ya maisha ya mwanadamu. Hii ni furaha kuu inayompandisha hadhi mwanadamu, chemichemi ya matumaini, kwa kutambua kwamba wamezaliwa kutoka juu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, Baba Mtakatifu anahitimisha pamoja na mambo mengine yote, mambo mbalimbali ya maana na ya muhimu kabisa ambayo amekazia na kulialika taifa la Mungu. Amehitimisha salamu na baraka zake kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, kwa kusema kwamba maneno haya yalipata ukamilifu wake katika Kristo Yesu. Rejea Mwinjili Luka sura ya 4 mstari wa 18, aliyezaliwa mjini Bethlehemu. Anawaalika kumpokea, kumkaribisha na kumfungulia nyoyo zao Kristo Yesu, mkombozi wa dunia na mfalme wa amani. Mpendwa mtazamaji Na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nikutakie Christmas njema ya upendo, amani, na tuende pamoja na Yesu Kristu, tuzaliwe na Yesu Kristu, mtoto Yesu, mkombozi wetu wa dunia. Asante na kwaheri.